الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، باب الاعتكاف. Huu ni mlango wa itikafu, na walillahi alhamdu tulichukua sehemu katika mlango huu. Tulisoma masaili yanayofungamana na itikafu na kiamu cha Ramadhani. Ndio tutaanza na hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, as-sunnatu ala al-mu'takif. Tutaanza hapo. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: السنة على المعتكف ألا يعود مريضا ولا يشهد جنازة ولا يمس امرأة ولا يباشرها ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد له منه، ولا اعتكاف إلا بصوم، ولا اعتكاف إلا في مسجد جامع. Tulisoma hadithi hii lakini ndio tukaanza nayo. Rawahu Abu Dauda wala ba'sa birijalihi illa أن الراجح وقف آخره. وهذا الحديث أو هذا الآثر معل بالوقف والإدراج، وقد أعل بالوقف وأعل بالإدراج. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على المعتكف صيام إلا أن يجعله على نفسه. رواه الدارقطني والحاكم، والراجح وقفه أيضا. فالمرفوع ضعيف والراجح وقفه. طيب، وهذا حديث عائشة رضي الله عنها نسمى الحافظ katika Bulughul Maraami min Adillati al-Ahkam, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema Aisha, as-sunnatu ala al-mu'takifi alla ya'uda marida, iliyo sunna kwa mwenye kukaa itikafu ni kutokwenda kumwamkua mgonjwa, kutomtembelea mgonjwa. Alla yauda marida, ay alla yazura marida. Wa ziyaratu almarid tusamma iyada, kumtembelea mgonjwa kunaitwa iyada. Kwa hiyo iliyo katika sunna kwa mtu aliyekaa itikafu ni kutoka kwa ajili ya kwenda kumsalimia au kwenda kumtembelea mgonjwa. Hatakiwi kutoka, hatakiwa aendelee kukaa itikafu. Wala yashhada janaza, Kadhalika na wala asihudhurie janaza au ni kuto kuhudhuria janaza. Hiyo ndio iliyokuwa katika sunna, yani asifuate jeneza. Wala yamassa mraa, wala asimguse mwanamke. Wala yubashiraha, wala asimkumbatie. Almasu huna bimaana aljimaa, wa huwa almuradu huna. Walmubashara huwa ilsaqu basharati rajuli bibasharati zawjatihi, kadhalika wala asimkumbatie. Wala yakhruja lihaja, wala asitoke kwa haja yoyote, illa lima la budda lahu minhu, ila kwa haja ile ambayo hana budi nayo, katika jambo ambalo hana budi ila atoke. La budda, neno hili linafahamika katika matumizi ya Kiarabu likiwa ni makurunatun binnafi, ikiwa limeambatana na nafi. La budda, hakuna buddun bila annafi. Wala itikafa illa bisaumin, na wala hakuna itikafu isipokuwa pamoja na saumu. Wala itikafa illa fi masjidin jami', na hakuna itikafu isipokuwa katika msikiti wenye kuswaliwa Ijumaa. Haya ndio mambo yaliyotajwa katika athari hii mauquf kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Masala ya kwamba je, inashurutishwa kwa mtu aliyekaa itikafu lazima awe amefunga? Kuna kauli mbili za wanawachuoni katika hilo. Kauli ya kwanza ni ulazima wa hilo, kwamba ni wajibu kwa mtu aliyekaa itikafu awe yuko katika saumu. Hiyo ni kauli ya al-Imamu Malik na Al-Layth na Abu Hanifa, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Sufyanu Thauri na wengineo. Inasemekana ni riwaya kutoka Imam Ahmad, na wakafanya istidlali na hadithi hii au athari hii ya Aisha radhiallahu ta'ala anha ambayo imetiwa illa. Kauli ya pili ni kwamba hakuna ulazima kwamba mtu akiwa anataka kukaa itikafu kwamba lazima afunge, la yalzamuhu saumu, isipokuwa atakapokuwa ameweka nadhiri. Lakini kinyume cha hivyo hakuna ulazima huo, na haya ndio madhhabu ya Imamu Shafii na Ishaq na mashuhuri katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, nayo ni kauli ya Said bin Musayyib na Umar ibn Abdul Aziz. Na ushahidi wao ni hadithi ambayo katika Sahihaini, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi niliweka nadhiri, kuntu nadhartu fil jahiliya, nilikuwa nimeweka nadhiri katika wakati wa jahiliya, an a'takifa laylatan fil masjid al-haram, kukaa itikafu wakati wa usiku ndani ya msikiti mtakatifu wa Makka. Niliweka nadhiri hiyo wakati wa jahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aufi binadhirik, tekeleza nadhiri yako. Wakafanya istidlali kwa hadithi hii, wanasema wallailu laysa bidharfin fi sawm, usiku si wakati wa kufunga. Sasa atatekeleza vipi nadhiri? Na nyinyi mwasema kwamba lazima mtu awe amefunga. Kwa hiyo wakafanya istidlali na hilo. Ala kulli hali, kuna jawabu na kuna taqibati ziko, Lakini kuna kauli mbili kuhusiana na masala ya kunalazimishwa kwa mtu anayekaa itikafu kufunga. Suala jingine, je, ni lazima itikafu iwepo msikitini? Kauli ya Imamu Ibn Qudama katika Al-Mughni rahimahullahu taala, yeye amekata moja kwa moja, anasema wala yasihu al-i'tikafu illa fi, la yasihu al-i'tikafu fi ghairi al-masjid, haitasihi itikafu katika usiokuwa msikiti. Ukakaa itikafu nyumbani kwako, ukajifungia chumbani ukasema niko itikafu, haitasihi. Idha kana almu'takifu rajula, akiwa aliyekaa itikafu ni mwanamme. Kisha asema la na'lamu fi hadha baina ahli alilmi khilafa, hatujui katika hili tofauti yoyote baina ya wanawachuoni. Hakuna tofauti kwamba haifai kwa mtu kukaa itikafu isipokuwa msikitini. Na ushahidi wa hilo au asli ya hilo ni kauli yake Taala aliposema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, na wala msiwaingilie hao wake zenu isipokuwa na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kukaa itikafu msikitini. Lau ingelisihi itikafu katika sehemu nyingine, asingehusisha kuharamisha kufanya mubashara katika misikiti. Na Alimamu Ibn Abd al-Barr, kadhalika Alimamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wanasema, wamenukuu ijmaa, maafikiano ya wanawachuoni kwamba haifai kukaa itikafu ila msikitini. Wala yasihu al-ijma, wala yasihu al-ijma faqad wujida khilafun shadh la yultafatu ilayhi kama fi al-Fath. Tayib, lakini katika ikhtilafu ni msikiti gani huo utafaa kukaa itikafu? Jumhuri ulama wanasema msikiti wowote utafaa kukaliwa itikafu, ila kwa yule ambaye inamlazimu juu yake kuswali swala ya Ijumaa, atalazimika kukaa itikafu katika msikiti wa Ijumaa. Hiyo ndio kauli ya jumhuri ulama. Maadamu wewe inakulazimu kuswali swala ya Ijumaa, basi italazimika kwenda kukaa itikafu kwenye msikiti ambao Ijumaa inaswaliwa. Na wengineo wakaona kwamba kama Imamu Abu Hanifa na Ahmad na Ishaq na Abu Thaur wanaona kwamba itikafu itasihi katika msikiti wowote unaoswaliwa swala za jamaa. Na kauli hii kwa upande fulani ina nguvu, lakini pia kuna msimamo mwingine wa kwamba itikafu haitafaa isipokuwa katika misikiti mitatu tu, na huo ndio msimamo ambao amepita nao na kutetea Al-Allama Al-Muhaddith Al-Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Muda wa itikafu, mtu anaweza kukaa itikafu kwa dakika ngapi? Katika masala haya yana khilafu, wachilia haya masala yatangulia kwamba ni msikiti gani. Anayeona kwamba haifai ile katika misikiti mitatu, basi fabiha wa ni'ma. Lakini wale wanaona kwamba msikiti wowote ambao unasalia swala ya jamaa au Ijumaa itafaa itikafu, basi unaweza kuikimbilia kheri hiyo. Ama kuhusiana na uchache kwamba ni sharti mtu akaitikafu wiki au siku 10 au siku ikamilike, kuna sharti hilo. Aljawabu fi almas'alati qawlan, katika masala haya vile vile pia kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwanza ambayo la hadda li aqalle, hakuna kiwango kwa uchache wake, kuna mpaka. Na hii ni kauli ya Imamu Shafi rahimahullahu taala na wengineo. Na baadhi yao wanasema uchache wa itikafu ni alyaumu wallaila, mchana na usiku. Nao ni kauli ya Malik na Abu Hanifa na wengineo.
Je, itafaa itikafu katika uwanja wa msikiti au baraza ya msikiti au lazima ukae ndani msikitini? Alimamu Alhafidh bin Hajar katika Fathul Bari anasema arrahba bifathi rai walhai lmuhmala ba'daha muwahada hiya binau yakunu amama babi lmasjidi ghaira munfasilin anhu. Rahba ni sehemu au ni jengo ambalo linakuwa mbele ya mlango wa msikiti na si yenye kutenganishwa. Hadhihi rahbatu lmasjid ووقع فيها الاختلاف والراجح أن لها حكم المسجد. Kuna ikhtilafu imepatikana katika hilo, lakini kauli iliyo na nguvu kwamba rahbatul masjidi ina hukumu ya msikiti. Kwa hiyo fayasihu fiha al-i'tikaf, itasihi katika hilo kukaa itikafu katika sehemu ya rahba, na kila sehemu ambayo hushurutishwa kwenye sehemu hiyo maana katika msikiti, basi itakuwa na hukumu ya msikiti, kama anavyosema Ibn al-Munir au al-Munayyir, inakuja hivyo katika baadhi ya kuliko mmoja katika wanaochuoni. Kadhalika al-Aini, Badruddin al-Aini katika Umdatul Qari analizungumzia hilo. Kutoka kwa ajili ya haja, mtu akatoka msikitini akaenda nyumbani kwake, kwenda hammam, kutarawash, kutabawal na vinginevyo, akatoka msikitini wakati kwa itikafu akaenda nyumbani, inafaa au haifai? Aljawab anna lilmu'takifi alkhuruju lilghait walbaul, yafaa kwa mtu alikaa itikafu kutoka kwa ajili ya haja. Na ijmaa, wanawachuoni wamenukuu ijmaa wengi kama Ibn al-Mundhir, Ibn Qudama na wasiokuwa hao. Ama masala ya kutoka lighairi lghaib, kwa ajili mathalan ya chakula, kunywa au kuna kuoga, wanasema ikiwa hakuna mtu anaweza kumletea vitu hivyo au hakuna ukaribu wa kufanya jambo hilo, basi anaweza kufanya jambo hilo, hapana vibaya. Ama kutoka kwa ajili ya kwenda kutembelea mgonjwa au kufuata jeneza, nadhani hadithi hii tulionayo imetaja suala hilo. Ikiwa ameingia kwenye itikafu na kushurutisha wakati wa kuingia kwake chochote kile, kuna kauli mbili, kwa maana kwamba utakiingia kwenye itikafu wasema katika ile nia yako ambayo wewe unanuia kukaa itikafu, kama ikitokea dharura basi nitatoka. Kwa hiyo hapana vibaya ukiwa umeazimia hilo, umewekea nia hiyo, na kama hakuna nia hiyo kuna khilafu. Nia hiyo kama ikiwa haipo kutakuwa na khilafu. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza haitafaa kutoka, ndio kauli Imam Malik, Alimamu Shafii na Abu Hanifa na riwaya kutoka kwa Ahmad, na ushahidi wao ni hadithi hii ya Aisha radhiallahu anha. Kauli ya pili wasema yafaa kutoka kwa ajili ya hilo, na hii ni kauli ya Said bin Jubair na Nakhai na wengineo, na kauli ya kwanza ndiyo inayo nguvu, kwa sababu mambo haya si ya wajibu. Kwa hiyo si sahihi kuacha itikafu na kwenda katika mambo haya. Allahu almusta'an. Kama atashurutisha kama vile katika haji, basi itajuzu kwake yeye. Tayib, kuna masaili mengi yanayofungamana na hadithi hii au na athari hii, lakini haya tuliyotaja yanatosha. Hadithi nyingine ambayo inafanana na hiyo vile vile ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, na tumeitangulia kuisoma na maelezo yake yanafanana na haya, isipokuwa tarjama tu. Nayo anasema imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama qal, amesema laisa ala almu'takifi siyamu, hakuna siyamu, hakuna saumu, yani hakuna ulazima wa kufunga kwa mwenye kukaa itikafu. Laisa ala almu'takifi siyamu, hakuna ulazima kwa mwenye kukaa itikafu kufunga, ila an yaj'alahu ala nafsihi, isipokuwa akiujalia ulazima huo juu ya nafsi yake. Rawahu ad-Daraqutni wal-Hakim والراجح وقفه أيضا. Mpokewa na Daraqutni na al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi, na kauli iliyo na nguvu ni kwamba ni mauqufu wa hadithi hiyo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت. Kuna qad sio tukitasoma قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان متحريها فليتحرها في السبع الأواخر، متفق عليه. Imepokewa kutoka kwa Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna rijalan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwamba watu wanaume watu katika masahaba wa miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uru asili yake ni uriyu min arruya, ay khuyira lahum fil manam, kuna watu walioteshwa usingizini. Lailatul Qadri, walioteshwa Lailatul Qadri fil manami, usingizini, fi sab'i al-awakhiri, katika zile saba ya mwisho, katika ile tarehe saba ya mwisho. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ara ru'yakum qad tawafa'at fi sab'i al-awakhir, ninaona kuwa ndoto zenu zimewafikiana. Tawafa'at, kwa maana tawafaqat, zimewafikiana, tawafaqat, naona ndoto zenu zimewafikiana fi sab'i al-awakhiri, kwenye saba ya mwisho. Faman kana mutaharriha, basi yule atakayekuwa ni mwenye kuitafuta, mwenye kuikusudia au mwenye kujitahidi katika, mwenye kupupia katika kuitafuta hiyo Lailatul Qadri, au mwenye kupupia katika kuipata hiyo Lailatul Qadri, falyataharraha fi sab'i al-awakhir, basi na aipupie, aikusudie, kwa sababu maana ya tahari maana yake ni alqasdu walijtihadu fi talabi, ni kukusudia na kujitahidi katika kutafuta, ndio maana ya tahari. Kwa maana yake alqasdu, yule anayekusudia na akawa anajitahidi katika kuipata Lailatul Qadri, basi na ajitahidi na aikusudie katika ile saba ya mwisho. Muttafaqun alayhi. Kwa maana ya kwamba masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wana hirsi na pupa juu ya kheri, na raghba yao ilikuwa imeangukia kwenye kuitafuta na kuikusudia Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku mtakatifu ambao Allah tabaraka wa taala ameelezea ndani ya Qur'an kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, Lailatul Qadri ni bora, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana atakayeafikishwa kufanya ibada katika usiku huo, basi ujira wake unalinganishwa na yule aliyefanya ibada katika miezi 1000. Kwa utapiga hesabu miezi 1000 ni siku ngapi au miaka mingapi? Hesabu ilishapigwa, imetoka ngapi? Miaka 83 na miezi 4, miaka 83 na miezi 4. Ukifanya ibada katika usiku huo, pengine umesimama ukawa wasali, umeamka wasoma Qur'an, umetawarra kwa Allah kwa dua, unamuomba Allah, unafanya tauba na mengineyo, thawabu na ajili utakayoipata Ndani ya usiku huo mmoja ni sawa na ibada ya miaka 83 na miezi 4, ndiyo 1000 shahr, miezi 1000. Kama ingekuwa ni miezi 12,000 itakuwa ni miaka 100. Kuipunguza sasa, 1000 ni miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo ikawa watu wanaambizana, kila mmoja anaona kama usiku wa tarehe 27 hivi, unaona kama 27 hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona, akamwambia, naona kama ndoto zenu zimeafikiana katika hilo, basi tafuteni katika hiyo saba ya mwisho. Kwa hiyo kuna sunna ya kujitahidi kufanya tahari katika kumi la mwisho, hasa katika zile siku saba au siku za witri. Vizuri mtu akafanya jitihadi katika ile siku 10 za mwisho zote, lakini zile siku za witri inakuwa ni akad, tatiliwa mkazo zaidi. Na ikifika 27 usiku wa kuamkia 27, basi mtu ndio ajipinde zaidi. Fahiya lailatun mubaraka tudaafu fiha al-a'mal wastajabu fiha ad-du'a, ni usiku wenye baraka ambao amali zinalipwa kwa maradufu, kwa mara nyingi, na kadhalika dua hukubaliwa. Wayusmau fiha an-nidau wa tuqalu fiha al-atharatu walmahrumu man hurima khairuha. Usiku huo ule ulingano wako utakapokuwa umeleta ulingano wako ukimlingania Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba, unasikika kwa uzuri kabisa, na makosa husamehewa. Tuqalu fiha al-atharatu, kule kujikwaa kwako na ulikojikwaa katika mambo ukamkosea Allah tabaraka wa taala, kusamehewa pia ukiomba msamaha. Lakini mtu aliyenyimwa kheri ni yule ambaye amenyimwa kheri za usiku huo, ikawa watu wanajishughulisha na ibada, yeye amejishughulisha na mambo mengine, pengine kutazama ma TV au video na vitu vinginevyo, au amekaa kupiga stori tu usiku kucha, au amelala tu, wala hana habari. Kama ikiwa ni usiku wa mwaka mpya, atakesha mpaka pengine asubuhi, ashangilia tu, ajulikana ashangilia kitu gani, kwamba kauona nini. Ujinga tu uliojaa katika akili za watu. Lakini pengine Lailatu Alqadri katika Ramadhani ikapita, wala yeye hana habari, bali hata sala alfajiri pengine ikampita, wala asiyo na habari yoyote, sawa tu. Kwa hiyo ni mahrum. Falmahrum man hurima khairuha wa hurima iltimasu khairiha, na akanyimwa kutafuta khairi zake. Wallahu almuwaffiq. Wa an Muawiyata ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في ليلة القدر ليلة 27. رواه أبو داود والراجح وقفه، وقد اختلف في تعيينها على 40 قولا أوردتها في فتح الباري. أنا سمع الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى katika Al-Fath kwamba imepokewa kutoka kwa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وآله وسلم قال، amesema Mtume صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر، kuhusiana na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr maana yake ni usiku wenye manzila, wenye cheo, usiku mtukufu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anavyosema, imepokea kutoka kwa Muawiya, lailatu 27, ni usiku wa 27. Hadithi hii ni mawqufu, akhrajahu au rawahu Abu Daud wa min tariqihi al-Bayhaqi aidan من طريق معاذ بن معاذ عن شعبة عن قتادة سمع مطرفا عن معاوية به رضي الله عنه مرفوعا. وقد أخرجه البيهقي من طريق أبي داود الطيالسي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن مطرف عن معاوية رضي الله عنه به مرفوعا. قال البيهقي: ووقفه أبو داود الطيالسي ورفعه معاذ، وكلاهما ثقة ثبت حافظ، ولكن قال الدارقطني في العلل: ولا يصح عن شعبة مرفوعا. Na hadithi hii ameitaja Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kinachoitwa Ahadithu Mu'allatun Dhahiruha as-Sihha. Anasema al-Hafidh, waqad ikhtulifa fi ta'yiniha, kumekhtalifiana katika kuainisha kwake usiku huo kwamba ni tarehe ngapi katika mwezi wa Ramadhani ni lini. Kumekhtalifiana kwenye kauli ala 40 qaula, kwenye kauli 40. Asema auradtuha fi Fathi al-Bari, nimezitaja hizo kauli 40 katika Fathul Bari. Sasa siku zenyewe za witri katika au siku zenyewe kumi lenyewe ni moja tu na siku 10. Mbona kauli 40? Kwa nini sio kauli 10? Inakuwaje? Masala au mahali pa mizani padogo, lakini ile mizani yenyewe ni kubwa. Wanasema al-Bassam, ويمكن تصنيف هذه الأقوال إلى 4 فئات, inawezekana tukazisanifu kauli hizi kwenye mafungu manne. Alula marfuda, fi'atu alula, yani alfi'atu alula, kundi la kwanza ni kauli zilizokataliwa. Kalqauli biinkariha fi asliha, kama kauli zilizokuja kukanusha asli yake kwamba hakuna hiyo Lailatul Qadri, hamna tena. Au raf'iha, au kauli zilizokuja kuondoshwa kwa Lailatul Qadri, kwamba Lailatul Qadri ilikuwepo lakini ikaondoshwa, basi hakuna tena Lailatul Qadri. Hii ni kundi la kwanza za hizo kauli. Kwa kauli hizo hazikubaliki. Hii ni sehemu ya kwanza, alqaul alfi'atu alula, alaqwalu almarfuda. Athaniya dhaifa, sehemu ya pili, kauli za upande wa pili ni kauli nyingine au kundi la pili katika tasnifi hii ni kauli dhaifu. Kuna kauli zimekuja lakini dhaifu. Kalqauli biannaha lailatu nisfi min Shaaban, kama kauli ya kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa nusu ya Shaabani, tarehe 15 au usiku wa kuamkia tarehe 15 Shaabani, wenyewe wanaita lailatu qismati rizqi, usiku wa kismatu rizqi. Na kuna bidhaa nyingi zimeanzishwa katika kwa ajili ya usiku huo. Athalitha, kundi la tatu katika kauli hizo ni almarjuha, ni kauli zilizozidiwa nguvu. Kalqauli biannaha fi ramadana fi ghairi alashri alakhiri minhu, kama kauli ya kwamba ni katika usiku wa Ramadhani lakini ni katika mwezi wa Ramadhani lakini si katika lile kumi la mwisho. Kuna kauli zinazosema kwamba hata Lailatul Qadr inaweza ikawa hata ule usiku wa kwanza pia ya hama, mwaka huu uje kumi hili, mwaka huu kumi hili, au siku ya tatu au siku ya pili. Hizi al-aqwalu al-marjuha pia zipo, ndio maana kauli zimefika 40. Arabia wa hiya rajiha, nne nazo ni kauli rajiha, wa hiya kaunuha fi al-ashri al-akhir min shahri Ramadhana, nayo ni kauli inayosema hiyo Lailatul Qadri ni katika kumi la mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Wa arjaha wa autaraha wa arjaha autaruha wa arjaha autaruha, na zile zenye kutarajiwa zaidi ni zile za witiri zake, zile siku za witiri ndizo ambazo zinatarajiwa zaidi. Wa arjahu al-autari lailatu 27, na iliyo na nguvu zaidi katika hizo siku za witiri ni usiku wa 27. Wa hadhihi al-adillatu tuayiduha, kisha kataja adilla. Tunafahamu.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. رواه الخمسة غير أبي داود وصححه الترمذي والحاكم. Imepokewa kutoka kwa Bibi Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, qalat, amesema qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah. Bibi Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, araaita, ay akhbirni, nielezee, nipe habari, idh alimtu, nikijua, aya lailatin lailatul qadri, ni usiku upi ndio usiku wa Lailatul Qadri, ndio usiku wa Qadri. Aya lailatin, ni usiku gani? Lailatul Qadri, ndio Lailatul Qadri. Yani hebu nielezee, nikishajua kwamba usiku fulani huo ndio Lailatul Qadri, ma aqulu fiha, nini niseme katika usiku huo, nifanye nini, niseme nini? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Aisha radhiyallahu anha, quli, sema Allahumma, ewe Allah, kwa sababu neno Allahumma mim iliyopo katika neno Allahumma ni iwad ya nidaa, yani takdiri yake ya Allah, ya Allahu, sio? Lakini watu wanasema ya Allahu, na ni sahihi, wanaingilia hamzatu alwasl wanafanya qat, ya Allahu, kiasili yake ya Allahu. Kwa Allahumma maana yake ni ya Allahu. Kwa falmimu badalu min alyai, almimu almushaddada iliyo katika neno Allahumma ni badali ya Allah, kama anavyosema Ibn Malik. Asemaje nani? Wazi aina babu nahwi. وأصح الأقوال أن لفظ الله هو الاسم الأعظم الذي إذا دعي الله به أجاب. Kwa kusema Allahumma, ewe Allah, innaka afuwun, hakika wewe ni mwenye kusamehe sana, mwingi wa kusamehe, tuhibbu al-afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe. Sasa watu kutoka kupenda kuimba wanapotosha maana hii, wanaofanya huu ndio uradi wa Ramadhani siku zote, sawa, lakini makosa yanakuja kwanza kuzileta miradi hizi kwa jamaa, alafu watu wanaimba kiasi ambacho wanaitoa kwenye Kiarabu chake wanapeleka kwenye lugha gani, hata sijui ni lugha gani. Unasema Allahumma, Allahu maina kafu, Allahu maina kafu. Hii haina tarjama, huwezi kupata tafsiri yake. Na watu wanasema maina kafu, maina kafu, maina kafu nini? Ni kwa sababu ile kupenda kuimba. Sasa ule wimbo upate kunoga ukae sawa sawa, watu waimba tu maina kafu, maina kafu. Sasa maina maana yake nini? Lakini kwamba mtu anasema kitu asichokijua na kashazoea kuimba. Ni Allahumma innaka afuwun, Allahumma innaka afuwun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Ewe Allah, hakika wewe ni mwingi, hakika wewe ni mwingi wa msamaha, wewe unasamehe sana na unapenda kusamehe, basi nisamehe. Kweli Allahumma ni maneno mawili tofauti, Allahumma na innaka ni maneno mawili tofauti. Sasa kikakata kipande cha neno la huku na kikakata kipande huku yakatiwa pamoja pale maina, akachukua mimu katika Allahumma, sasa ilikuwa ni mushaddada, sasa ilikuwa ni mukhaffafa, ikachukuliwa ma na huku ikaja innaka ikachukua ina maina tena pia sio inna tena, ni mukhaffafatu min athqila. Haya ndio madhara kupenda penda kuimba.
Ya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Allah, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, unapenda kusamehe, nisamehe. Haya ndio maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alimfunza Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Tutaendelea baada ya adhan na hadithi moja iliyobakia katika mlango huu, kitabu siyami, babu al-i'tikaf, baada al-adhan. طيب، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. متفق عليه. Imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema Abu Sa'id, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tushaddu ar-rihalu, wa binaya majhul, la tushaddu ar-rihalu, haifungwi safari, hazifungwi safari, illa ila thalathati masajida, isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Almasjidi alharami, msikiti mtakatifu wa Makka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almasjidu nabawi ulioko Madina, walmasjidi al-Aqsa, na msikiti wa mbali Baitul Maqdis huko Filistini, almasjidu al-Aqsa, msikiti ulioko mbali. Muttafaqun alayhi. Kwa la tushaddu rihal, la iliyokuja hapa ni la nafia, lakini maana yake ni annahi. Jaa bilafdhi nafi bimaana nahi walmuradu bihi nahi, imekuja kwa tamko la kukanusha, lakini kilichokusudiwa hapa ni kukatazwa kwamba la tashuddu rihala, msifunge safari kwa ajili ya ibada kwenye maeneo, ibada ya kufuata maeneo matakatifu. Msifunge safari kwa ajili ya kufuata maeneo matakatifu, kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya maeneo, illa ila thalathati masajida, isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Hivi ndivyo anavyosema Imamu Tabari kwamba nafyu ablaghu min sarihi nahi, kukanusha kuko na ufasaha zaidi kuliko nahi ya wazi, kuliko makatazo ya wazi, kuliko kusema la tashuddu. Kusema la tushaddu kuna ufasaha zaidi kuliko na athari kubwa zaidi kuliko kusema la tashuddu. Kaannahu la yastaqimu an yuqsada biziyara illa hadhihi albiqaa, kana kwamba haitakuwa sawa sawa kukusudiwa kwa ajili ya ziara isipokuwa katika maeneo haya, ikhtisasiha bima ikhtassat bihi au bima ikhtassat bihi, kwa sababu ya kuhusishwa kwake kwa kile kilichohusishwa. Kwa hiyo haifai watu kufunga safari wakienda katika maeneo kama ni misikiti au sehemu nyingine kwa ajili ya ibada. Mtu akasafiri hasa akaukusudia kwamba mimi nasafiri na kwenda kwenye msikiti fulani ulioko nchi fulani nikaswali hapo, hilo halitafaa, ila msikiti wenyewe huo ni msikiti wa Makka au uwe msikiti wa Madina au uwe ni msikiti wa mbali, Masjid al-Aqsa. Wanasema kwamba umeitwa al-Masjid al-Aqsa libu'dihi an al-Masjid al-Haram fi al-masafa, kwa sababu ya umbali wake kutoka msikiti mtakatifu wa Makka kwa kimasafa, kutoka Makka mpaka kufika huko al-Masjid al-Aqsa Kwenda peke yake ni mwezi mmoja. Kwa wakati huo ilikuwa ni safari ya mwezi mmoja kwa usafiri wa wakati huo, kwa sababu kuna zaidi ya kilomita 1000 na ziada, karibu 1300 na ziada juu. Kadhalika Az-Zamakhshari anasema ameitwa Al-Masjid Al-Aqsa kwa sababu li'annahu lam yakun hinaidhin waraahu masjidun, hakukuwa na msikiti siku wakati huo, nyuma yake hakukuwa na msikiti mwingine, yani baada ya hapo hakuna msikiti mwingine. Na kuna kauli nyingine zisizokuwa hizo. Na hapo ndipo ambapo ilikuwa ni masra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Isra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka hapo na kutoka hapo mpaka kwenda mbinguni, safari yake ilipitia hapo. Wanasema wanawachuoni kuhusiana na hadithi hii, Imam Ibn Abdul Hadi anasema walau safara min baladin ila balad, lau kama mtu alisafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, mithlu an yusafira ila Dimashq min Misra liajli masjidiha, mfano mtu anasafiri kwenda mpaka Dimashq, kwenda Damascus Syria huko, akitokea Misri kwa ajili ya misikiti yake, au bilaks, au kinyume chake, akatoka Dimashq Damascus akaelekea mpaka Misri kwa ajili ya kupata misikiti iliyoko Misri, au yusafiru ila masjidi Quba min baladin baidi, au akasafiri kwenda mpaka masjidi Quba akitokea miji ya mbali kabisa huko, kutoka mji wa mbali. Lam yakun hadha mashru'an biittifaqi al-a'immati al-arba'ati wa ghayrihim, hili halitakuwa ni jambo la kisheria, halitakuwa ni jambo lilokubalika lililowekwa katika sheria kwa itifaki ya wanawachuoni wanne na wengineo. Walau nadhara dhalik, na lau aliweka nadhiri ya hilo, lam yafi binadhirihi, hatatekeleza nadhiri yake, biitifaqi al-a'immati al-arba'ati wa ghairihim, kwa itifaqi ya wanawachuoni wanne na wasiokuwa hao, illa khilafu shadhun, isipokuwa kwa ile khilafu ambayo iko nje kabisa ya kiasi, ambayo iko nje, yani haizingatiwi. Ani Laythi ibn Sa'd fi lmasajid, kutoka kwa Laythi bin Sa'd kuhusiana misikiti, na amesema kama hayo Ibn Maslama min ashabi Malik fi masjidi Quba faqat. Ibn Maslama amezungumzia masjidi Quba peke yake, akasema itafaa. Hayo utayapata katika Sarimul Munki ya Ibn Abdul Hadi. Kwa hiyo pana maelezo marefu na masala ya kilugha, kwa sababu watu wenye mambo yao hutetea wakasema hapo mustathna na mustathna minhu, kuna hivi maelezo mengi. Kwa hiyo je, kusafiri kwenda kusalimia ndugu na hivi, hiyo sio ibada? Yani wana challenge maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutaka kuyatoa katika maana yake. Lakini leo tutosheka na haya tu kwamba la tushaddu rihalu illa ila kam, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, almasjid alharami wa masjidi hadha wa masjid alaqsa. Kwa hapa itakuwa tumefika mwisho wa kitabu As-Siyam na kitafuatia kitabu Al-Hajj. Tushasoma kitabu Al-Hajj, tuligusa kidogo kwa munasaba wa Dhulhijja, tukasoma kidogo na tukaangalia kwenye kitabu cha Manasik al-Hajj cha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Sual au asila kama ikiwa. Naam, tafadhali. Tafadhali. Kwani Lailatul Qadr ni nini maana? Usiku. Sasa wewe unajua kuona usiku. Unaweza kama umeona tu hujua tu. Leo tutakujibu, lakini kusema kwamba inasemekana na Nawawi aliuona hata pia. Naam, endelea, endelea pia. Tukianza na swala la kwanza, Ukiacha na tarehe kwamba Lailatul Qadri inakuwa kumi la mwisho, na katika kumi la mwisho ni arjaha au taruha, kwamba zile siku zinazotarajiwa zaidi katika kumi la mwisho ni zile siku za witri, na katika hizo siku za witri siku 27 ndio ina nguvu zaidi. Ukiacha hilo, kuna isharati na amarati ambazo zinatajwa na wanachuoni kwamba zinaashiria Lailatul Qadr. Kwanza wanasema usiku wake unakuwa hauna baridi sana wala joto sana, hilo jambo la kwanza. Alafu pia kuna ishara kunyesha mvua kidogo inaweza katokea hivyo, si kila wakati, yani si kila kwamba Lailatul Qadr ikitokea basi kunatokea namna hiyo, bali inaweza kutokea hivyo, kumetulia upepo wake. Kadhalika jua lake wakati wa asubuhi kuna ishara inakuwa halina mwangaza mkali. Wanataja mambo mengi, al-Imam al-Hafidh bin Hajar ametaja katika Fathul Bari na wengineo, ishara na alama ambazo zimetajwa na maulama kuhusiana na Lailatul Qadr. Na Lailatul Qadr ni usiku, si kitu kwamba kuna dude inaitwa Lailatul Qadr. Unanifahamu? Na watu miaka mingi wameaminishwa kwamba Lailatul Qadri ni nyota maalum inapita, na watu ikawa usiku ule wa 27 wengine hutoka na vigoma vyao vya daku piga ngoma, na wengine hutoka na nyimbo na kasida wakaimba za Kiswahili na za Kiarabu kwamba waisubiri Lailatul Qadr. Au wengine wamekaa misikitini kwenye baraza la msikiti, wengine wanavuta sigara na nini, wamekaa nje wasubiri, waitazama, vipi bado mliona? Wanaangalia angani kwamba wataiona Lailatul Qadr. Wamekaa nje baraza za msikiti, kwa sababu ndani hawataiona. Watu wamekaa nje kwenye baraza za msikiti humo, wanaangalia kwamba pengine wataiona. Na baadhi ya misikiti hili lakini liko hapa Tanzania, hasa katika miji kama Dar es Salaam na miji mingine, hasa Dar es Salaam, ule usiku wa 27 watu husoma maulidi makubwa, usiku wa Lailatul Qadr, panasaliwa tarawih, alafu maulidi. Maulidi itakuwa marefu zaidi kuliko tarawih. Ukimaliza usoma qiyamul layl, kishamaliza watu wanakula pilau daku. Sasa ule usiku ambao ile wakati sio Lailatul Qadr, kwamba sasa labda watu wafanye kiamu na mengineyo, watu ndio watawanyika, kila mmoja zake nyumbani. Itikadi ya kwamba ni kitu si itikadi sahihi, na ukitafuta huko angani kuna vitu vingi unaweza ukaviona vya ajabu, lakini havina mafungamano na Lailatul Qadr. Kuna watu wanaamini kwamba ukishaona hiyo, ukiomba bwana mimi nataka mali, basi wewe utakuwa ni tajiri usiwezekana, unaweza kumpita hata Bill Gates, sio? Lakini hatujawasikia Waislamu waliokuwa hivyo. Kadhalika ukiomba elimu utapata kile utakachokitaja, basi utakipata. Na watu wameaminishwa hivyo. Kwa akitokea mtu na biashara zake akafanya akapata vijipesa kidogo, ambayo Lailatul Qadr ile, yaani watu wametoa kabisa mbali, imekuwa ni kitu khurafa, unafahamu? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakitakiwi kuitakidiwa, kuitakidi kwamba Lailatul Qadr ni usiku wenye kheri, wenye cheo, wenye baraka, na kheri zote zinamiminika katika usiku huo. Na kweli ukimwomba Allah tabaraka wa taala haja zako na shida zako, basi faqabilun an yustajaba lak, na bora mtu aombe khaira dunia wal akhirah, kheri za duniani na akhira.
Kuliko mtu kuomba kitu fulani tu, Rabbi mimi nipe kitu hiki tu, ni ujinga katika kuomba. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha Bibi Aisha radhiallahu anha maneno ya kuomba. Ukiangalia ni maneno mazito, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maneno haya yamebeba ujumbe mzito sana. Mtu kupata afu ya Allah subhanahu wa ta'ala, msamaha wake subhanahu wa ta'ala, ni kitu ambacho kinatarajiwa kwa watu wote. Kila mmoja hutarajia msamaha wake subhanahu wa ta'ala, ndio atafaulu duniani na akhira, kwa sababu balaya na mihani za dunia haikuwa isipokuwa shu'umu maasiyatina wa shu'umu amalina. Misukosuko na balaa katika ulimwengu hayamsibu mtu isipokuwa kwa yale yaliyochumwa na mikono yake. Kwa mtu akipata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anasalimika na haya, kadhalika akhira. Ama kuitumia dua kama dua hii ukaomba katika sehemu nyingine isiyokuwa hapa, la basi. Watu wanaomba adhiya za mitume, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, au rabbi hab li min ladunka waliya, na nyinginezo, rabbana atina fi dunya hasana. Ni dua ambayo husemwa katika haji. Allah tabaraka wa taala huwasifia waja wake waumini kwamba uomba hivyo, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa hiyo dua kama hizo za kuomba kwenye sujud na sehemu nyinginezo, la basa, la basa, wallahu a'lam. Swali lako, swali hili na swali lako hapa, pana ombi na kuna swali kama hilo kuhusiana na masala ya watu kuswali mara mbili au watu kuswali kwa kuwachelewesha qiyam cha Ramadhani, badala ya kuswali mwanzo usiku wakaswali mwisho wake au katikati yake. Ni jambo ambalo limezua maneno mengi katika kipindi kilichopita, na akazungumziwa na fatawa za wanachuoni zikaletwa. Alhasil, inaonekana kwamba ni jambo ambalo lina khilafu baina ahli alilmi, na sawabu aljawaz, kwamba watu wakaakhirisha, yajuzu kufanya hivyo, wa hadha huwa sawab, yajuzu kufanya hivyo kwa fatawa za baadhi ya ahli alilmi wanajuzisha hilo. Ama kuswali mara mbili, ukaswali watu mwanzo usiku kisha wakarudi wakaswali mwisho wake, haya pia yamezungumzwa na baadhi ya ahli ilmi, kwa sababu katika masala haya huwezi kusema kwamba hii bid'a, kwamba kuzidisha ukaswali hizi rakaa 20 na vingine kusema hii ni bid'a. Unaweza kusema tu hii ni khilafu ya sunna. Naweza kaambia kuna tofauti kwamba hii ni khilafu sunna na kuwa hii ni bid'a. Unaelewa kwa nini tukasema hivyo? Kwa sababu khilafu iliyopo ni katika masala, je, rakaa za tarawih, rakaa za swala ya tarawih ni tauqifia kwamba zisizidi rakaa 8 na witri rakaa 3, kwa rakaa ni 11, au kuongezea 2 zile katika 3 ikawa 13, katika zile 3 kuongezea 2 nyingine ikawa 13. Je, ni suala tauqifia kwamba watu wanatakiwa waswali hizo tu? Baadhi ya wanawachuoni wameelewa hivyo kwamba ni hivyo tu, hakuna ziada, kwa sababu ndivyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali hivyo hakuzidisha, basi tubaki hapo hapo. Wakalingania, na huu ndio msimamo ulio na nguvu, ndio kauli iliyorajih ambayo sisi tunaikubali na kuona kwamba ndivyo hivyo. Lau ingekuwa ni kheri, basi angeongeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanaona kwamba almajalu wasi, nafasi bado iko wazi, mtu akitaka kuongeza zaidi Akaswali akaswali kama anatoa ushahidi wa baadhi ya hadithi, salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili na nyinginezo. Unatumia ushahidi kwamba hakuna haji, na imepokewa na baadhi ya maulama wanawachuoni wakiswali zaidi ya rakaa 20, zaidi ya rakaa 30 katika usiku mmoja. Kwa inaonekana kwamba ni jambo liko wazi, mtu anaweza akafanya akaswali bila haji. Kuna ambao wameliona hilo, na hii ni kauli marjuh, na hii ni kauli marjuh. Kwa hiyo kuna watu wanaona hivyo, kwa hiyo wanafanya tajzia, wanagawa, waswali baadhi katika mwanzo wa usiku, baadhi nyingine waswali mwisho wake. Lakini sisi tunaona kwamba wangelazimiana na hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ni bora, ni aula kwa wao. Na hivi ndivyo ambavyo yu'malu bihi fil haramain sharifain, katika suala la kuswali na kuona raka za tarawehe hazina hadi maalum, wamekwenda katika njia hiyo. Ala kuli hali, masala ambayo inahitaji maelezo ya pekee yake kabisa, si suali tu linajibiwa kwa ufupi katika darasa kama hivi. Haya, ama suala la rai hapa imekuja kuhusiana na suala la kitabu tunachosoma kwamba baada ya kumaliza kitabu Siyam tuendelee na kitabu Masail al-Hajj wal Umra, kitabu cha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Hii ni rai na ombi limekuja. Tutaangalia kitabu ndani ya kitabu bila ya munasaba, tutaangalia uwezekano wa kufanya hivyo, kwa sababu tulifanya vile kwa munasaba wa haji, kwa kabla ya haji. Tutosheke na kwa sababu tuko na darasa baada ya Isha. Swali mwingine, wengine wanakuwa wanasinzia kidogo, naona. Hal yajuzu i'tikafu fi ghairi al-ashr al-akhir bi Ramadan? Naam, nilikuwa naomba fi ashr al-akhir. Je, itafaa kukaa itikafu katika isiyokuwa kumi la mwisho katika Ramadhani? Swali kuja, je, yafaa kukaa itikafu katika mwezi usiku wa Ramadhani? Wacha ghairi al-ashr al-akhir, katika isiyokuwa Ramadhani. Aljawab jaiz, masala jaiz, yajuzu. Masala haya yalivyo, kuna jawazi ndani yake. Masala la basa biha, mtu kukaa itikafu katika isiyokuwa Ramadhani. Na ndio maana wakawa baadhi yao wanashurutisha saum, kufunga na Ramadhani lazima utakuwa umefunga. Kushurutishwa huku unaonyesha kwamba ni nje ya Ramadhani. Sasa wallahu ta'ala a'lam. Nasema kuna baadhi ya watu wanasema usiku wa Lailatul Qadri miti hunywea, kwa maana hufifia. Sijui, mtabidi muangalie, toke mkaangalie miti imenywea au bado. Tunasema mengi kuhusu Lailatul Qadri, mengi sana nazungumza, lakini mengi ni katika shatahatu sufia. Siku moja tukipata wasaa, kwa sababu katika manhaji dirasa kuna somo la watu kusoma kuhusu sufia, sio? Mustawa ngapi? Watu mustawa ngapi? Watu mustawa 4. Kuna umuhimu sana watu kuwajua masufi. Vile unavyowajua wewe sivyo hivyo walivyo, unajua kidogo kidogo tu. Kuna mambo ya ndani zaidi, mambo mengi sana ambayo wengine hawajui kuyasikia. Inshallah tutajitahidi, si kama mwaka huu wa masomo utatufaa, utatutosheleza na mambo haya. Kuna mambo mengi ya kusoma na tumeshindwa kuyasoma, lakini kuna umuhimu wa kufahamu kuhusiana na asufia. Sasa mengi haya yanayotajwa yanazungumza ni katika shatahati zao na khurafatihim, min shatahatihim wa khurafatihim. Naam, iko haja kuwazungumzia masufi, iko haja ya kuwazungumzia masufi watu kuwajua, kwa sababu mtu mwingine anaweza akatetea usufi. Sisi masufi, kwa sababu hajajua usufi ni nini, hajajua. Ukijua usufi utabarra nao.
Mara milioni. Sasa mimi ana bari'un minhu. Kwa hiyo iko haja ya kuzungumzia mambo haya, na darasa za muda mrefu sana, pengine zinalingana na darasa za ushia au zaidi, zinalingana au zaidi, hizo zaidi naona zaidi, kwa sababu zote zimekolea kwa miaka mingi sana. Wallahu taala a'lam. Tumemaliza au? Aha. At-Tabari kama anavyosema Al-Bassam, kama amenukuu sahihi, lakini wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.